Wanajeshi waoga 75 kupandishwa kizimbani. Wanajeshi wapatao 75 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusonga mbele katika jimbo mashariki wa Kivu Kusini. Taarifa iliyotolewa Jumapili na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imesema kuwa askari hao pia watashtakiwa kwa vurugu dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji. Wanajeshi 75 wanaokabiliwa na kesi hiyo walikamatwa kwa kukimbia mapigano baada ya kushikiliwa kwa mji wa Nyambirwe na wanaotuhumiwa kwa ubakaji, mauaji, uporaji na uasi. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imeeleza shirika la habari la Reuters. Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ukiwemo unyonyaji, ubakaji na magenge ya utumwa wa kingono kufuatia msako mkubwa wa M23 mwishoni wa mwezi Januari, ambapo ulipelekea kutekwa kwa mji mkubwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Haki za Binadamu Umoja wa Mataifa uligundua kwamba wapiganaji wa M23 na askari wa serikali pamoja na wanamgambo wanaounga mkono serikali wote wanahusishwa, lakini Kongo bado haijatoa tamko kuhusu ripoti hiyo kuhusiana na vikosi vyake, lakini imeutaka Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji inadaiwa unafanywa na M23 pamoja na Rwanda. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye wanajeshi wapatao 75 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusonga mbele katika jimbo mashariki kusini mwa Kivu. Hatimaye Tundu Lissu atoa kauli bila mabadiliko uchaguzi hautofanyika. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akitoa hotuba kwa taifa leo amesema ya kwamba tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzi kususia uchaguzi, hatutosusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Natoa wito kwa viongozi wetu wa dini, maaskofu, mapadri na mashehe wetu, na wao ni Watanzania. Yakiharibika yataharibika kwa wote, yakitengamaa yatatengemaa kwa wote. Wasikubali kuambiwa wajibu wao ni kuombea roho na waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ipoje? Wahangaike na njaa ya haki ya waumini wao. Wasikubali kuibiwa, wasihusishwe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akitoa hotuba kwa taifa leo amesema ya kwamba tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Waambie Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election. Hatimaye John Heche amjibu Wasira. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche akiongea mkoani Mara ametoa kauli na kusema, mnaomuona analala mnasema Wasira analala, mnamuonea ni umri. Anapaswa kulala, ni haki yake kulala. Wasira hata umweke ndani ya spika umo atasinzia tu, kwa sababu umri umekata, umri umefika kikomo. Hatima ya kuondoa matatizo ipo mikononi mwetu wananchi. Hatima ya kubadilisha maisha yetu ipo mikononi mwetu. Kama wewe ni maskini, unaweza kuamua mtoto wako asiwe maskini.
Tuna nchi iliyotoa Tanzanite peke yake duniani, lakini bado wananchi ni maskini. Ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara John Heche akiongea leo na kusema, mnamuona analala, mnamuona Wasira analala, mnamuonea, ni umri umekwishaenda. Anapaswa kulala, ni haki yake kulala Wasira, hata umweke ndani ya spika atasinzia tu, kwa sababu umri umekata, umri umefika mwisho. Hatimaye ataka kumuua mama yake mzazi kisa anamtuma sana. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata John Kandole mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Lwemba kwa tukio la kujaribu kumuua mama yake mzazi aitwaye Regina John Kalinga mwenye umri wa miaka 44 kwa kumwekea sumu kwenye chakula wali marage kwa sababu ya mtoto huyo kuchukizwa na tabia ya mama yake kumtumatuma sana, kumpangia kazi nyingi na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Taarifa iliyotolewa na polisi mkoani Morogoro imesema tukio hilo limetokea jana mchana katika kitongoji cha Msalabani Juu, kijiji cha Lwemba, kata ya Kidodi, tarafa ya Mikumi, wilayani kipolisi Ruhemba, Kilosa, mkoani Morogoro. Baada ya kijana huyo kuweka sumu aina ya lala fosi ambayo hutumika kuua wadudu kwenye mboga mboga, ambapo sumu hiyo iliwekwa kwenye mboga aina ya maharage yaliyoliwa kwa pamoja na wali huo ambao ulipikwa na mama yake huyo mkulima na mkazi wa Lwemba. Baada ya kula chakula, mama huyo wa watu wengine watano walianza kuumwa sana na tumbo kwa kukimbizwa hospitali ya St. Kizito ambapo amelazwa, aliendelea na matibabu. Watu wengine watano wametibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani, ambapo wamefahamika kuwa ni Elweba Kamili mwenye umri wa miaka 53, Zena Saleh mwenye umri wa miaka 17 na Pati Sindola mwenye umri wa miaka 11, Alvin Alex mwenye umri wa miaka 15 na Idaya Swedi mwenye umri wa mwaka mmoja. Uchunguzi wa awali umebainisha kuwa chanzo cha tukio hilo ni kwamba mtoto huyo anachukizwa na tabia ya mama yake ya kumtumatuma, kumpangia kazi nyingi na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wote kuepuka kuishi na kinyongo. Unashauriwa kuweka wazi migogoro na chuki kwa jamii ili iweze kusuluhishwa na kuepukana na matukio mabaya kama hayo. Ni taarifa kutoka huko Morogoro. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata John Kandole mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Lwemba kwa tukio la kujaribu kumuua mama yake mzazi aitwaye Regina John Kalinga mwenye umri wa miaka 44 kwa kumwekea sumu kwenye chakula wali marage kwa sababu ya mtoto huyo kuchukizwa na tabia ya mama yake ya kumtumatuma sana, kumpangia kazi nyingi na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Steven Wasira atoa kauli msiwa kodi vijana wa Mara kwenda kufanya vurugu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Steven Wasira amesema ni marufuku kwa vyama vya upinzani kuwatumia vijana kutoka mkoani Mara kama nguvu kazi ya kufanya vurugu katika maeneo mbalimbali. Steven Wasira amesema Chama cha Mapinduzi CCM ina mipango mizuri kuhakikisha vijana hao wanatumia nguvu zao kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kujikwamua dhidi ya umaskini. Steven Wasira amesema hayo alipokuwa akizindua ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Nyakonga wilayani Tarime mkoani Mara. Steven Wasira amesema nataka niwaambie wananchi wa Tarime, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitaka kufanya fujo mahali popote wanakuja kuchukua vijana Tarime, wanapelekwa kufanya fujo kama majeshi ya kukodi. Wakitaka kufanya fujo Mbeya wanakuja Tarime, wakitaka kufanya fujo sehemu yoyote wanakimbilia Tarime kwenda kuchukua vijana wakafanye fujo. Steven Wasira ameendelea kusema tunawaambia vijana wa Tarime, wana mvua, wanajua na Tarime panalimika, kila kitu kinaota. Tuwasaidie vijana wa Tarime watumie fursa zilizopo. Tunawaambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, muache kuja kuchukua vijana Tarime. Sisi sio eneo la mapambano, vijana wetu sio wa kukodisha kwenda katika mapambano. Nasema kama mzee wa Tarime, waache kuja kuchukua vijana hapa Tarime. Aidha, Wasira ameendelea kusema kuwa aliwataka vijana wasikubali kuchukuliwa kutumika kama vurugu, kwa kuwa wakienda huko hupigwa, huumizwa na hata kupata ulemavu kisha kurudishwa Tarime wakiwa na hali mbaya. Steven Wasira ameendelea kusema kuwa nasema kama mzee wa Tarime, Mzee wa kimila, muache mambo haya, mimi najua yanafanyika siku nyingi. Hayo ni maneno ya Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Stephen Wasira amesema ni marufuku kwa vyama vya upinzani kuwatumia vijana kutoka mkoani Mara kama nguvu kazi ya kwenda kufanya vurugu maeneo mbalimbali hapa nchini.